Mimi baada ya mashauriano ya kifamilia na rafiki zangu na wenzangu katika chama nimejipima, nimejiridhisha kwamba nafaa na natosha, sio tu kugombea, lakini kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Na sifa na maarifa na naijua Dar es Salaam, najua matakwa ya wananchi wa Ilala kwa maana ya jiji la Dar es Salaam, najua kiu yao na najua matarajio yao kwa chama, lakini kwa manispaa ya Ilala kwa maana ya jiji la Dar es Salaam. Nafasi ya umea wa jiji ni nafasi kubwa, inahitaji mtu ambaye kwanza anafahamu matakwa ya watu wa Dar es Salaam, lakini ana kiu ya maendeleo ya Dar es Salaam. Yaani anakerwa na changamoto za Dar es Salaam, zinamkera yeye mwenyewe binafsi. Dar es Salaam ina changamoto nyingi, mojawapo ni usafi. Hatujawahi kushinda tuzo ya mji unaoongoza kwa usafi, pamoja na kwamba ndio mji mkubwa wa kibiashara na wa kiuchumi, na hata shughuli nyingi bado za kijamii na kisiasa zinafanyika Dar es Salaam, lakini kwa miaka yote hatujawahi kushinda tuzo au kupewa tuzo ya mji msafi zaidi. Sisi ndio wenye fursa. Mama Samia juzi alisema Ilala ndio Tanzania, Ikulu yenyewe iko Ilala, shughuli zote ziko Ilala. Lakini angalieni Ilala sura yake, angalieni ukiingia Ilala inafanana na ukubwa, inafanana na mji ambao una ikulu, unafanana na historia. Ilala imebeba historia kubwa. Harakati za uhuru nchi hii zimepiganiwa hasa Ilala. Manispaa yetu, jiji letu, ndio harakati zote ulizosikia za uhuru. Sehemu nyingine wamesapoti, lakini zilifanyikia Dar es Salaam na hasa Ilala. Tunakusanya bilioni 120 kwa mwaka. Ndio manispaa au ndio jiji linalokusanya pesa nyingi zaidi. Je, yale mapato mengi tunaokusanya kuliko halmashauri yoyote, kuliko manispaa yoyote, kuliko jiji lolote, yana reflect na kile kilichopo Ilala? Sasa tunahitaji meya ambaye atakwenda kupush agenda na atakayekwenda kusemea Dar es Salaam, kuwasemea watu wa Dar es Salaam, kuwasemea madiwani wa Dar es Salaam, kuwasemea wenye viti wa Dar es Salaam wa serikali za mitaa, lakini na kulitangaza jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa naangalia hapa fursa zilizopo katika mji huu hatujazitumia bado. Watu wengi hawajui kuna kitu kinaitwa mikutano ya kiutalii, conference tourism. Sasa hivi hatuna beaches tena. Dar es Salaam hakuna mabichi. Mabichi kidogo imebaki Kigamboni na tukiyaboresha. Huko nyuma kulikuwa na beach, watu wanakuja hapa kutalii kufuata beach ya Dar es Salaam, lakini sasa haipo. Watu wanafuata beach ya Zanzibar kidogo Bagamoyo. Sisi kwa kuwa tuna hoteli nyingi 5 star, Dar es Salaam ndio mji wenye hoteli 5 star, hasa Ilala 3.
Kubwa, sitaki kuzitaja kibiashara, 5 star. Kwa nini tusiwe na conference tourism, tukashawishi taasisi za nje, mikutano mingi ya nje mikubwa, iwe ya FIFA, iwe ya AOC, WTO, mataasisi mengi yakawa yanakuja kufanya mikutano Dar es Salaam. Tutaongeza pato la serikali kwenye sekta ya utalii, lakini tutaichangamsha Dar es Salaam. Dar es Salaam sio mji unatakiwa upooze, lazima uchangamke, uwe active. Meya anatakiwa aje kuchangamsha mji huu. Akisema meya anazungumza na wanahabari, watu wanajua meya wa jiji anasema na anakwenda na ajenda. Lakini kuna ishu ya madiwani, hawa lazima tuwazingatie maslahi yao. Ukiambiwa allowance ya madiwani unaweza ukapiga chafya kama 10 hivi, na wao ndio na watu. Hasa lazima meya akasimamie ajenda kwa kushirikiana na ALAT kwamba hawa watu hawa kuna kazi wanaifanya. Nimeambiwa wenzetu Zanzibar wameboreshewa maslahi yao. Sisemi kwamba ndio kipaumbele cha madiwani, lakini lazima tuangalie wanafanya kazi kubwa. Lazima atokee sasa meya ambaye atakwenda kusema naenda kupigania haki pia za madiwani kama ambavyo nitapigania haki za watu ambao tunaongoza. Lakini kuna wenye viti wa serikali za mitaa, hawa ndio wanaokaa na watu. Nani akawasemee kama sio meya, kama sio council mayor, kama sio madiwani? Kwa hiyo kazi yetu sio tu kwenda kupush ajenda za maendeleo kwa kushirikiana na madiwani wenzangu, lakini kufanya mji wa Dar es Salaam uwe active. Nchi hii role kubwa ya maendeleo inategemea Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam, Ilala. Unajua kuna Dar es Salaam alafu kuna Ilala. 120 billion per year inakusanywa kutoka manispaa moja tu. Lazima zile hela zireflect maendeleo ya Ilala. Lazima watu wajue hii ndo Ilala. Katika kila nchi kuna miji mikubwa ya kibiashara. Mji mkubwa wa kibiashara Tanzania ni Dar es Salaam na ni Ilala. Meya wake anatakiwa afanane na ukubwa wa jiji la Dar es Salaam, ajue kujenga hoja, asemee shida za watu. Tunahitaji meya wa aina hiyo, na nadhani mimi natosha. Mungu akinijalia, leo nimechukua fomu, tuache vikao vya chama vipendekeze, baadaye vifanye uteuzi wa majina matatu yasiyozidi, halafu tuangalie mchakato wa kura za maoni ndani ya madiwani wa chama na baadaye kwenye uchaguzi mkuu. Amani yangu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maarifa yetu kama wanadamu, ikiwapendeza wakubwa, jina langu litarudi, na jina likirudi taomba kura kwa madiwani wenzangu, lakini waambie ikitokea jina langu limerudi na nikashinda, Dar es Salaam itakuwa active. Takiwi kuwa Dar es Salaam imepwaya hivi. Niwaahidi wana CCM, lakini niwaahidi madiwani, ikiwapendeza jina likisharudi, peni nafasi nikawasimamie, nikawasemee, nikajali shida za watu. Mimi ni kiongozi wa watu, interest yangu ni watu, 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 watu. Ndio maana nimeomba nafasi kwa ridhaa ya chama changu, kwa ridhaa ya madiwani wenzangu. Asi tusubiri tarehe 29 kwa mujibu wa ratiba iliyotoka, kamati kuu itarejesha majina yasiyozidi matatu kwa ajili ya mchakato ambao utafanyika tarehe 30. Nashukuru sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku Kiongozi anapangwa na Mungu. Binadamu tunafanya jitihada za kusema, za kulobi, lakini mwisho wa siku anayemjua meya ajaye wa Dar es Salaam ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa kama yeye amepanga, inshallah itakuwa.